Mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini.
Wakulungwa, unaona ile kazi tulifanya juzi imeharibika. Sijui mnanielewa? Jambo. Inatakiwa atafute yule kijana popote pale alipo, na hiyo kazi nampa wewe. Inatakiwa uwe makini ukamtafute yule kijana na umlete hapa. Sijui unanielewa? Na usipomleta utajua ni cha kufanya.
Mkuu, naomba niende mimi.
Hapana. Kazi inatakiwa afanye huyu tunayemfundisha kazi, na uende ukamlete. Unanielewa? Alafu kuna jambo nataka niwaambie. Tulipata clip kutoka Nigeria, na wote inatakiwa tuiangalie hiyo clip, tuielewe na kazi jinsi inavyofanyika. Unanielewa?
Ndio mkuu.
Bakari, unajua hapa ninapoongea na wewe, jana nilibahatika kuongea na Shuu na ameniambia kila kitu kuhusu mzee Kipala, kuwa amempa 100,000 akapange chumba, na anavyoonekana na dalili zote za kumkubalia mzee Kipala.
Mchawi huyo mchawi, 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 mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini.
Na hivi ninavyoongea na wewe, alishamtafuta dalali akamtafutia hicho chumba. Bakari, sasa kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke kwa ajili ya Shuu ikiwa mimi niko hapa na nipo tayari kufanya chochote kile, kwa sababu sihitaji uumie. Hebu jaribu kunipa nafasi basi. Nakupenda Bakari, nakuomba nisikilize.
Haya haya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika. Ni mtu mzima ana mana, so siku so mchana, mchawi ana wanga wanga na mtani.
Hivi Tifa, wewe ni mwanamke gani ambaye usielewa? Nikwambie mara ngapi? Mimi sikutaki. Mimi shemeji yako. Nampenda sana Shuu, namwamini afu na yeye mwenyewe pia ananiamini. Siwezi kuwa na wewe, nikwambie mara ngapi kwani? Kwa mna vijana wengine zaidi yangu mimi peke yangu? Na tena uishi hapo hapo.
Lakini Bakari,
Lakini nini? Sitaki lakini hapa. Uishi hapo hapo na maneno yako.
Tifa. Ah, hamna, usiogope. Latifa. Haina maana kama mimi sikupendi. Mimi nakupenda sana tu, tena sana. Lakini moyo wangu mimi mdogo sana. Hauwezi kuhimili maumivu. Haina maana kwamba ya Shumi siyasikii wala siyaoni. Nayaona, na yule mzee kuna siku alinitokea nipo na Shuu. Na Shuu alikosa cha kuzungumza, na maana kwamba namfahamu. Mimi nakupenda sana. Tena sana tu. Naomba unipende kama nitakavyokupenda.
Babu, niwaletea nyama mle.
Mwanga mkubwa wewe. Yaani umeamua kutuandia mchana mchana. Kigagula wewe. Mjukuu wangu umefika tu hii. Aise. Sikutegemea. Niliyoambiwa yote kuwa mchawi leo yametimia. Unatuletea nyama sisi. Nyama gani ulioleta wewe? Ya mbuzi au nyama ya mtu? Mchawi mkubwa wewe. Kigagula usiokuwa na aibu.
Wewe kama unaona hiyo nyama, kwa nini usiende ukapika mwenyewe ukala? Si hatupiki wala hatuli, kapike mwenyewe. Nyama yako hiyo.
Kwa hiyo mnapika mpiki? Babu, nimeleta nyama.
Umeleta nyama?
Ndiyo.
Umepata wapi?
Nimeokota hela njiani nikaenda kununua nyama.
Ndio umeleta hapa hiyo nyama?
Ndiyo. Ngoja nikampe shangazi.
Mjukuu wangu.
Karibu dada. Nakusalimia wewe. Mbona uzungumzi kitu chochote? Ukimya wako nijua unamaanisha nini? Ongea basi nikuelewe. Kuna tatizo kwani? Hebu ongea basi nini? Una tatizo gani kwani? Mbona hivyo? Ulikuwa uji hapa labda umekosea au? Zungumza basi. Wewe una shida gani kwani? Eti
Mchawi huyo mchawi, mchawi huyo mchawi, mchawi huyo mchawi, Mchawi wa mjini,
Atingisha. Bwana karibu sana. Nyumba kama unavyoiona. Hii nyumba ina vyumba vitano, kila chumba ina choo chake ndani. Ina sitting room, ina mabanda kule nyuma vyumba 7.
Kama unafuga kuku na nini mtu, na eneo hili kubwa, yani upana huu urefu ni mita 20 kwa 45.
Kubwa sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka
Milioni 300.
milioni 300.
Nyumba iko fresh kabisa, aluminium kama unavyoona, kila kitu, grili, ulinzi upo hapa.
Sasa nyinyi ngoja. Nyinyi mnauza eneo, mnauza kiwanja au mnauza nyumba?
Eh?
Nyinyi mnauza kiwanja au mnauza nyumba?
Baba, sisi tunauza nyumba. Yaani hichi kiwanja hichi hapa, yani chote ndo tunaunganisha kiwanja na nyumba moja kwa moja mpaka kule. Na kule pia kuna eneo kubwa ambapo ukitokea kwa kule unaweza ukaweka tayari hata yani zinakaa pale gari hizi Samtela hizi hata 3 4 zinakaa kule, hamna shida.
Sasa hiyo nyumba hapa iko wapi?
Yaani kote.
Labda niulize nyumba iko wapi?
Si
Hiyo nyumba hiyo? Mimi mnaona kiwanja tu, hakuna hata nyumba yoyote.
Wewe baba, ile gofu hii.
Yaani mimi naona kiwanja tu hapa. Sioni hata nyumba. Sasa nini?
Sasa wewe sikiliza, kama ungekuwa labda udalali wako unafanya magorofa ungetuambia pale pale, bwana mimi nadalalia magorofa, nyumba za chini sidalali, tungekuelewa.
Hamna. Mimi nauza na mimi na madalali wa kuuza nyumba, sio kuuza viwanja.
nyumba ndio hii hapa blaza, nyumba ni hii.
Sikilizeni, sikilizeni jamani.
Nyumba si hii, ndio nyumba hii hapa jamani. Kabisa blaza. Eh? Hii hapa ndio nyumba, ndio hii. Eh? Jamani, huoni nyumba kabisa hii hapa bro. Sasa huoni kweli nyumba hii hapa? Eh?
Watu wadogo. Changelewa. Hapa hamna nyumba, hapa kuna kiwanja.
Baba sikiliza, twende ndani nikakuonyeshe vyumba ili ujue kwamba vyumba, twende.
Twende, twende, twende.
Sikiliza. Changanyane, mimi naondoka bwana. Nyie vipi?
Oya, tingisha. Tingisha.
Jamani. Huyu haoni nyumba si hapa jamani, hii si nyumba hii. Hii nini? Hii si nyumba hii.
Stima.
mchawi huyo mchawi, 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 mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala.